Mungu ndiye aliyeweka maono ndani yetu. Lazima tufanye kazi pamoja na yeye. Ikitokea ukamweka pembeni Mungu, ukafanya jambo lako wewe peke yako, wewe na hakika hilo jambo halitadumu. Hata kama utaona matokeo, nakwambia hayo matokeo hayatakaa. Na ukumbuke Mungu anasema kwamba, Yesu anasema katika Yohana 15:16 anasema, si ninyi mlionichagua bali ni mimi nikawaweka ili mzae matunda, na hayo matunda yaweze kufanyaje? Yaweze kukaa. Maana yake Yesu ndo ametuchagua akatuweka ili tuzae matunda na hayo matunda yaweze kufanya kukaa. Sasa wewe unafanya nje na aliyekuchagua. Unafanya nje na aliyekuchagua. Hauko pamoja na aliyekuchagua. Unategemea hayo matunda uyazae na yakae. Nani kasema? Kitu ambacho hakipo. Usipotembea pamoja na Mungu, maana yake utakuwa kinyume naye. Na wewe una hakika lolote unalolifanya nje na Mungu halitakupa matunda yeyote, halitakupa matokeo yoyote. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 9, neno la Mungu linasema hivi. Nitasoma kwa msaada wa jina la Yesu Kristo nantele hai. 1:9 Wakorinto wa kwanza, Biblia inasema hivi: Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika na mwanawe. Muingie katika ushirika wa mwanawe nani? Yesu Kristo Bwana wetu. Muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo. Bwana wetu ni mwaminifu. Yeye ndiye aliyetuita tuweze kuingia katika ushirika wa mwanawe ambaye ni Yesu Kristo nantele hai, ambaye amepewa mamlaka, amekabidhiwa mamlaka ya vyote vya mbinguni pamoja na duniani. Lazima tuingie katika ushirika na yeye. Nje na hapo hakuna jambo ambalo tunaweza kufanya tukatoboa. Hakuna kitu ambacho tunakifanya kitafanikiwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, ili mahusiano yako yaimarike, kwa gharama yeyote, epuka uovu. Mwombe Mungu kila leo akutenge na kila uovu, ili usije ukafarakana naye, ushirika wenu kati yako na Mungu ukakosekana tena. Kwa gharama yoyote epuka uovu. Na kwa kuwa hauwezi kuepuka uovu kwa nguvu zako mwenyewe, maombi yako iwe ni sehemu ya maombi yako kila siku itapo leo, kumwambia Mungu nitenge na kila uovu, kumwambia Baba nitenge na kila uharibifu, kumwambia Mungu nitenge na kila uovu aina yoyote. Ukienda kusoma Isaya 59 mstari wa 2 utaona maovu yenu yamefarakanisha na Mungu. Imefika mahali Mungu ameuficha uso wake, wala hataki kusikia, kwa sababu ya maovu, kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya vita vya vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikiliza nikwambie, uovu ni jambo lolote ambalo unalitenda kinyume na Mungu, ambalo Mungu hataki ulifanye. Huo ni uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii shetani pia ameguduka kwa walokole ambao wako macho, hawataki dhambi. Tayari yeye ametumia njia mpya. Kuna new technique shetani alionayo sasa. Kuna technique mpya, anatumia vitu vidogo vidogo ambao unavidharau, vitu ambavyo unaviona havina mashiko sana, ndivyo anavyovitumia leo hii kukuhakikisha anatenga uhusiano wako. Ninaweza nikatolea mfano. Mmekubaliana kama kanisa kukutana muda fulani kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Wewe hauna ile nini shauku ya kusema nitimize au niwahi katika nyumba ya Bwana. Unajikuta ibada inaanza saa 3, wewe unaenda saa 4. Tayari shetani umempa nafasi. Ushirika wako na Mungu hauko vizuri. Haiwezekani mmeagana na Mungu wako kwamba muda fulani tutakutana na Baba. Ni mfano wewe umekubaliana na rais, kuna appointment muhimu ya kwamba saa 3 kamili on time nitakutana na rais kwa mazungumzo, halafu wewe unaingia saa 4. Huyo rais kwanza hata usubiri. Sasa rais ni nani kwa Mungu? Rais ni nani kwa Mungu? Sasa shetani leo hii anatupiga Wakristo wengi kwa vitu vidogo vidogo tu ambao tunaviona havina mashiko, havina maana sana. Unasema nitaenda muda fulani, mhubiri akipanda mimi ndo nitafika. Umesahau ya kwamba lolote mtakalolipanga duniani tayari mbinguni limeshakuwa na limeshatiwa muhuri ya kwamba wanangu wamekubaliana kufanya hiki na hiki.
Kwa